Yetu, kuimarisha ushirikiano wa nchi zetu na kuwaunganisha zaidi watu wa Afrika kuwa na sauti isiyoyumba katika masuala yanayoamua hatima na mwelekeo ulio bora zaidi kuliko tulikotoka au tulipo, hasa katika zama na nyakati hizi ambazo zina changamoto za aina yake katika mazingira ya sasa na maono ya miaka mingi mbele. Ninachosema ni kwamba vijana msilale, bado mapambano. Ukombozi wa mataifa yetu ulishafanyika na mataifa yote yapo huru. Harakati ya ukombozi wa mataifa yetu ya kusini mwa Afrika ulishaisha. Sasa tuna wajibu wa kupambana na ukombozi wa kiuchumi na wa maisha bora ya wananchi tuliopewa dhamana kuwaongoza. Hiyo ni kazi ambayo ni lazima tujue iko ndani ya mabega yetu sisi vijana. Tukeshe tukijua huo wajibu, tukiutendea haki tuna kesho njema.
Ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na vyote kutujalia uzima na uhai. Lakini pili nikipongeze ama nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuungana pamoja na chama cha kikomunisti cha China, yani CPC, kwa kuandaa mafunzo haya adhimu na muhimu kwa vyama sita au marafiki sita vya kusini mwa Afrika. Mafunzo haya yanalenga kuelimisha vijana juu ya namna ya kujitambua na namna ya kujikomboa, lakini pia na namna ya kutumia fursa za mazingira na hali waliokuwa nayo katika kuona namna gani wanajiletea maendeleo wao wenyewe na wanaikomboa nchi yao. Na sisi tumaini letu au matumaini yetu kama vijana wa Kitanzania, kwa muda wote huu tutaenda kutoa ushirikiano kwa ndugu zetu wa vyama hivi sita tulivyokuwa napo hapa, lakini tutatumia muda wetu huu katika kujiwaidhi na kujifunza na kujielekeza yale ambayo viongozi wetu na walimu wetu wanaendelea kutupatia. Kwa nini tunasema tutafanya hivi? Tunakumbuka wasia wa Baba wa Taifa. Tunalo jukumu la kupambana na maadui watatu wakubwa. La kwanza ni adui ujinga, akiwa na maana ya kutokujua, ndio maana tumeletwa hapa ili kwa lengo la kujua. Lakini adui wa pili ni maradhi. Huwezi kupambana na maradhi kama huna elimu.
Hebu simama kidogo kafunge ile mlango.
Lakini la tatu